Bado ni wiki ya huzuni kwa mashabiki wa mpira wa miguu kutokea Uingereza, na hii ni baada ya kupoteza kwenye michuano ya Euro iliyofanyika siku ya Jumapili dhidi ya Italy. Kwenye fainali hii England dhidi ya Italy walitoka sare ya 1-1 dakika 90 za mwanzo na kisha kuongezewa dakika nyingine 30, yani 120, na baada ya hapo kaenda matuta ambapo Italy waliibuka na ushindi wa magoli 3-2. Wachezaji waliogharimu timu ya taifa ya Uingereza kwa kukosa penalty alikuwa ni Marcus Rashford, Jadon Sancho pamoja na Bukayo Saka. Kwa sasa ukitizama kwenye mitandao ya kijamii kuna baadhi ya watu wamekuwa wakipinga vitendo vya kibaguzi ambavyo vimefanywa na mashabiki wa timu ya taifa ya Uingereza, hasa Waingereza wenyewe, mara baada ya mchezo huo kukamilika siku ya Jumapili, ambapo walienda moja kwa moja kwenye mitandao ya kijamii hasa Twitter na kuanza kuwashambulia vikali wachezaji hawa watatu ambao wana asili ya watu weusi. Swala hili limeweza kupokelewa katika namna tofauti tofauti na wengi wakichukizwa na kitendo hiki ambacho wamekifanya wananchi na mashabiki wa timu ya Uingereza kwa kutoa maneno makali ya kibaguzi dhidi ya wachezaji hawa ambao wana asili ya watu weusi. Mara baada ya taarifa hizi kusambaa sana duniani, waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson ameweza kulikemea hili vikali, na sasa hivi pia ukipita kwenye mitandao ya kijamii utaona watu wenye ushawishi kutokea nchini Marekani na Uingereza kiujumla wameweza kukemea kile ambacho wameweza kukifanya wananchi wa Uingereza. Mmoja wa watu ambao wameweza kuguswa na hili ni rapper tajiri duniani kutokea nchini Marekani Puff Daddy, ambaye kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliposti picha hii ambayo inaonyesha wachezaji wa timu ya taifa ya Uingereza. Hapa kuna Marcus Rashford, kuna Raheem Sterling pamoja na Saka. Na akaandika hivi: tunasimama nanyi wafalme, tunajivunia sana kwa juhudi zenu mlizonazo ndani na nje ya uwanja. Siku zote tutaendelea kuwasapoti. Endeleeni kutuinspire. Na wale wote ambao wameonyesha vitendo vya kibaguzi dhidi ya wachezaji hawa, akawa ametukana. Hii imeonyesha kabisa ameweza kuchukizwa na kitendo hiki ambacho Waingereza wameweza kukifanya dhidi ya wachezaji hawa wenye asili ya watu weusi, lakini wanaitumikia timu ya taifa ya Uingereza. Watu wengi wamekuwa na ya kusema, hasa kupitia kwenye mitandao ya kijamii, wakisema kwamba hawa ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kuifanya timu hiyo ya taifa kuwa na mafanikio makubwa hadi kufika kwenye hatua ya fainali kwenye michuano hiyo ya Euro. Tumeona pia kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa mshambuliaji Marcus Rashford ameomba radhi kwa kile ambacho kiliweza kutokea siku ya Jumapili kwa yeye kukosa penalty. So kwa sasa hii ndio topic kubwa sana ambayo inazungumziwa kwenye vyombo mbalimbali vya habari duniani kutokana na kile ambacho wameweza kukifanya wananchi na mashabiki wa mpira kutokea Uingereza. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man.